Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أنه أدى الأمانة وبلغ رسالته ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين آمين. أما بعد, baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqullah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kabisa mwanzo kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tupo katika kituo cha tatu miongoni mwa vituo ambavyo tumepangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tupite. Kituo hichi ndicho rasilimali yake mwanadamu. Kwa yule ambaye atatumia vizuri kituo hichi, naam, basi kitampatia faida, na yule ambaye atajaribu kukitumia vibaya, basi atakula hasara hapa duniani na vile vile kesho katika mwisho kabisa, yani katika kuanzia kaburini hadi siku ambayo atalipwa aidha pepo au moto. Kwa hivyo ni muhimu sana kitu hiki kutumia vile ambavyo anavyotaka yule ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, basi tuwe tayari kukubali amri zake na kukataa yale ambayo aliyokataza kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii rangi ya mtu wala cheo chake wala kabila lake kabisa, bali Allah anachokipima kwa waja wake ni ucha Mungu tu basi. Hichi ndo ambacho alichokipima kumtizama mja wangu huyu yukoje katika kukubali amri zangu, yukoje kukubali makatazo yangu. Hichi Allah ndo anachokipima kabisa. Vingine vyote wanadamu wao ndo wanavipima katika ulimwengu. Akapima mtu labda kabila gani, mkoa gani, mtu wa wapi wa wapi. Hivi vipimo wanatumia wanadamu katika mambo yao ya kiulimwengu, lakini Allah yeye katika uadilifu wake kabisa kabisa haangalii rangi ya mtu wala cheo chake. Ndio maana siku moja Bilal radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba vipi nilivyo hivi, rangi yangu mweusi mweusi kweli kweli, hivyo kweli mimi nitakaa pamoja na wewe peponi wewe?
We mweupe unang'ara kama hivyo hivyo, kweli nitaka pamoja katika pepo mimi? Akamwambia naam. Usiwe na wasiwasi kabisa, weusi wako usikufanye labda itafika wakati labda hutoingia pepo tuka pamoja. Naam, wewe jitahidi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na wasiwasi kabisa. Allah sifu kabisa anavyoangalia rangi ya mtu wala cheo chake kabisa. Sasa kutokana na muda wetu wa leo, na hapa pana jambo limetokezea, basi hotuba yetu itakuwa fupi sana kweli kweli, ingawa nimeandaa ndefu, lakini inshallah tutakwenda kidogo, pata muda inshallah kuzungumza siku nyingine. Maudhui ya leo ni ubaya ya wanaume kujifanya wanawake na wanawake kujifanya ni wanaume. Tutaishi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye msimulizi wake wako wawili wamesimulia hadithi hii katika njia tofauti. Ya mwanzo kaisimulia hadithi ya mwanzo kabisa, msimulizi alikuwa ni Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ya pili kaisimulia vile vile Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake. Ya kwanza Ibn Abbas imekuja ambayo inasema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amemlani mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, almutashabbihina min arrijali, yule ambaye mwenye kujishabihisha mwanamme bin nisai kwa wanawake. Mwanamme shababi kwa kweli pale alipo akajishabihisha sasa na wanawake. Walmutashabbihati minan nisai birrijali, vile vile na wanawake ambao kujishabihisha wao ni wanawake, lakini sasa wakajishabihisha sana nani na wanaume. Hii kaisimulia Ibn Abbas ambao ni rawahu Bukhari. Kuitizama katika Bukhari na mtakuta hadithi hii ni sahihi kabisa. Nyingine ambayo ilikuwa katika mfanano na huo huo, lakini kaisimulia Abu Huraira ikasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani yake, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemlani mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani yake, arrajulu, mwanamme, yalbas libasata almar'at, ambaye kavaa vazi la kike. Ni mwanamme lakini bidi akatafuta vazi la kike akavaa yeye. Wengine huvaa cheni, piga cheni yake mwenye mzuri akapenda kweli. Ukamuuliza kwa nini unavaa cheni? Mimi baharia. Ala, kwa baharia? Iwe baharia hawi mpaka vae cheni. Sasa unavaa cheni, dada yako nyumbani atafanya nini sasa? Kwa sababu cheni sasa, ati sababu ni baharia. Ala, hakuna sababu kufanya sasa uvae cheni, wewe ni mwanamume. Basi Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, amemlani Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye yalbasu libasa, kavaa vazi ambalo la mwanamke, walmar'atu, na mwanamke, talbasu libasa rajuli, ambaye kavaa vile vile vazi la kiume. Atafuta jinsi bana mwanamke, jinsi kavaa mwenyewe t-shirt kapiga vizuri na jinsi yake na pama, anatembea barabarani mwanamke. Ataona mwenyewe kaendelea sana na maendeleo anapata, kumbe ana laana ambazo yuko mbali kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu. Hadithi hii rawahu Abu Daud bi isnadi sahihi, kaisimulia Imam Daud kwa mategemezi yalikuwa sahihi kabisa. Sasa wacha tumuone mwanachuoni wa Uthaymin alivyozungumza hadithi hizi, kasemaje upande wake, kasemaje? Msikiliza mwanachuoni huyu anavyozungumza hadithi hizi. Anasema wadhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu khalaqa dhukur, ameumba wanaume, wal inatha, na wanawake. Sababu asema Mwenyezi Mungu mtukufu kaumba dhukura, wanaume, wal inatha, na wanawake, wajaala likulli minhuma mazaya, kisha akajalia kila mmoja na faida yake.
Mwanamke ana faida yake na mwanamume vile ana faida yake. Ndio maana katika elimu yake akasema hata hapa ni umbe jike na dume. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe kwamba kaumba viwili viwili, jike na dume, jike na dume. Ukiangalia naam, mpapai kuna dume na jike, mbingu na ardhi. Ukitembea katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ukiangalia, naam, kaweka viwili viwili, kuna jike dume, jike, yote namba ile. Ndio maana vile vile akaumba wanadamu mwanamke na mwanamume, wote wana faida hawa. Hebu tumtizame kidogo, mwanamke ana faida gani? Mwanamke faida ilikuwa kubwa sana kweli kweli. Mwanamke Mwenyezi Mungu kamweka ndio chanzo cha kupatikana wanadamu katika ulimwengu huu. Yeye ndio ambaye maumbile yake aliyokuwa nayo ni kwamba yeye ndio alochukua ujauzito ya kwamba akabeba mimba mpaka wakati akazaa mtoto. Ni mwanamke huyo. Haiwezekani siku moja mwanamume ukasikia akazaa mwanamke mwanamume hata siku moja, bali kumbe mzaaji hasa ni mwanamke ndio ambaye anazaa mtoto. Kwa hivyo ni shamba ambalo Mwenyezi Mungu aliandaa special kabisa kwa muhimu sana kwa mwanamke, ya kwamba pale ni shamba ambalo Allah ili kumpeleka mwanamume kumjaza matamanio, ende pale apate kuujaza ulimwengu. Si njia nyingine kabisa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuja Uislamu huko, Mwenyezi Mungu anasimulia kwamba walikuwa Arabu kawaida yao kwa katika safari zao za mbali kabisa, wanakwenda baadaye mtu anamwacha mke wake mjamzito nyumbani huko, anamwacha mjamzito. Basi wakiona wale watu ambao wanamjua tayari anajifungua, wanamsubiri njiani, wanajua fulani anaporudi safari anapita hapa, wanamsubiri pale. Allah asema wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa bishara kuhusiana na mke wake kwamba tayari nyumbani mshazaliwa huko, kuna mtoto mwanamke huko nyumbani, basi yule mtu yatawara min alqaumi, hujificha katika watu wasiojulikana. Anaona aibu, kazaa mtoto mwanamke nyumbani, aibu kweli kweli, hapa nitapeleka sasa. Kumbe hajui wewe mwenyewe unatoka wapi, kwani chanzo chako chikopatikana wewe ulitoka wapi wewe? Hivi sasa mwanamke anaona aibu, asema Allah yatawara min alqaumi, anajificha ficha kwa watu, hata kionekana sokoni humkuta kuzungumza, sasa anapembeni, anasema ayumsikuhu ala alhuni, je, nibakie naye mtoto mwanamke nidhalilike, au yadussuhu fi turabi, au nikamfuke katika mchanga huyu. Au aibu sana kweli kweli. Basi yasemekana baadhi ya watu walikuwa kawaida yao, baada tu ya kuzaliwa mtoto anamzaa yule mtoto mkewe, anamlea, kisha kwa mkuu kidogo, basi siku moja na mke wake, hebu leo fulani mvalishe vizuri, nataka kuondoka naye. Kumbe katoka alfajiri mapema.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.